Kwa majina naitwa Tabu Malima Amaro, ni afisa ufuatiliaji. Niko nafuatilia shughuli za mpango wa TASAF kwa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga na Shinyanga Manispaa. Kwa sasa baada ya walengwa kuhitimu kwa Shinyanga MC tuna walengwa 2600 kaya ambazo zimebaki zinahudumiwa na mpango, na kwa Shinyanga DC zimebaki kaya 8,200. Na mwanzo wakati mpango unaanza 2014 kaya ambazo zilikuwa zimeandikishwa kwenye mpango kwa Shinyanga MC zilikuwa kaya 4,000 na Shinyanga DC zilikuwa kaya 10,800. Kwa kweli tunashukuru mpango umeweza kututoa sehemu ambayo tulikuwa tuna hali duni, lakini kuna wengine ambao wameweza kuboresha hata makazi yao. Ukifika kwenye mitaa unaona kweli kuna kitu ambacho wamefanya. Wanaonyesha makazi yao ambayo yameboreshwa, wengine wanajishughulisha na biashara mbalimbali za kuongeza kipato. Kwa hiyo tunaendelea kuwatembelea na kutoa elimu zaidi, na tunaamini kwamba elimu ni kitu cha msingi, na kabla ya malipo pia huwa wanapata elimu ili wanapopokea zile fedha waweze kuzitumia vizuri katika kuongeza uzalishaji wa kaya na kipato cha kaya kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Zuhura John Mwandu, mkazi wa Ndara Banduka. Na ishukuru serikali ya rais wetu mpendwa wetu Mama Samia kwa kutuwezesha kupitia TASAF. Mimi katika maisha yangu nimenufaika na TASAF kwa sababu nilipata maafa, niliangukiwa na nyumba zangu, lakini nikiwa ndani ya TASAF nilianza ufugaji. Baada ya kuwa napata pesa ya TASAF nilianza kununua mbuzi. Kisha nilivyokuwa nanunua mbuzi, kila nikipata nanunua mbuzi wakazaliana. Nilikuja kupata maafa nikiwa ndani ya TASAF, zikaanguka nyumba zangu zote, kikabaki kiwanja. Ilibidi nipige mnada wale mbuzi, ninunue mifuko ya simenti 13, kisha nikafyatulisha tofali za msingi. Pesa iliyobaki nikaweka mezani kwangu, nikaendelea na biashara huku nikiwa najenga. Nikawa nimefanikiwa nikamaliza kujenga na nyumba yangu ndio kama hii mnavyoiona. Nashukuru kwa ukarimu wa marais wetu na wafanyakazi wote wa serikali, na washukuruni kwa kweli, mmenikomboa katika shida.
Mimi naitwa Zainabu Hamisi Athumani. Hali yangu ya maisha zamani ilikuwa maisha magumu, sasa hivi na maisha afadhali, napata hata milo mitatu, kwa sababu huwa nafyatua tofali nauza, halafu huwa nafuma mashuka nauza na mantilie. TASAF mimi naishukuru sana. Kwanza nilikuwa sina umeme, nimevuta umeme wa 27. TASAF hiyo. Sasa hivi nalala na mimi vizuri kwa sababu ya TASAF. Nimejenga chumba hichi hapa, chumba na sebule sababu ya TASAF. Mwanangu sasa hivi anasoma sababu ya TASAF. Naishukuru TASAF na viongozi wote wa TASAF, na washukuru wamenibeba vizuri, na serikali ya Mama Samia naishukuru mpaka hapa nilipofikia.
Kwa jina naitwa Joeli Rashidi Mgalula. Nipo kwenye kikundi cha Mkombozi cha watu 10. Kwa kweli hichi kikundi nakishukuru. Toka nilivyoingia kwenye hicho kikundi kimenisaidia. Nina wanafunzi shule, nikikopa hela angalau inanisaidia kupeleka kwa wanafunzi matumizi, labda michango ya chakula. Pia imenisaidia nikirudisha nakopa tena, napata hela ya kunisapoti hata kwenda shamba, naenda nalima. Pia vile vile imenisaidia, mama yangu alikuwa mgonjwa, nahitajika kwenda, lakini pia nilikuwa nakopa hela, nikirudisha naongeza hela nyingine nakopa, naenda kumuona mama yangu namhudumia, narudi nyumbani. Kwa kweli mpaka hapa kikundi kwa kweli nakishukuru, na tunaendelea vizuri na tumefurahi kwa sababu tunaendelea vizuri na kikundi kinatusapoti. Ukikwama hela kidogo unarudisha, unaongezewa hela nyingine, Timiza malengo ambayo ulikuwa unatakiwa ukwame, lakini kikundi kinatusaidia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.